Ndio tuanze kuchambua mbegu ya kwanza, twende ya pili, ya tatu na ya nne. Hapo ndio tutamalizia na Mungu atatubariki. Mstari wa 18, kitabu cha Matthew sura ya 13, chapter number 13 of the book of Matthew, verse number 18. Therefore hear the parable of the sower. When anyone hears the word of the kingdom and does not understand it, then the wicked one comes and snatches away what was sown in his heart. This is he who received the seed by the way side. Wacha kwanza tusimamie hapo. Hiyo ni mbegu ya kwanza. Tunaambiwa kwamba sasa anatafsiri. Kuna mtu ambaye huwa neno linahubiriwa kwake kama vile ninawahubiria. Mbegu inapandwa kwake kama vile ninapanda mbegu. Mbegu hii au neno hili likihubiriwa, huyo mtu anakosa kuelewa, anakosa kushika ni nini ambayo ilikuwa inazungumziwa. Na sababu ya kukosa kushika, shetani yule muovu anakuja anaiba ile neno ambayo ilikuwa ile mbegu ambayo ilikuwa imepandwa kwake, na anabaki kuwa ana kitu. Tulisema muovu ni shetani, tulisema ndege wa angani ni shetani, maana ndege wa angani ndio ile mbegu ilianguka kule, ilichukuliwa, ilianguka kwenye njia, ndege wa angani walikuja wakaichukua. Sasa mara nyingi katika maisha yetu huwa ni ngumu sana kushika neno na kuelewa neno, sababu vile Bible imeandikwa in a way kwamba watu huwa wanataka kuitafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu sometimes Bible ukichukua tu usome vile ilivyo, kama haujaweza kufunuliwa na Roho Mtakatifu au kama hujaweza kusoma sehemu nyingine ya maandiko ili Bible iweze kujifunua, ni rahisi sana kukosa kuelewa. Wacha nikupe mfano kidogo. Mtu mmoja aliweza kuambiwa kwamba hii shida uko nayo, Mungu ndiye anaweza akakusaidia, na neno la Mungu ndio inaweza ikakusaidia. Na akaambiwa enda ukasome neno la Mungu, na vile neno la Mungu litakwambia fanya hivyo. Na akaona hiyo ni mzuri. Sasa alipotoka alisema wacha nikasome neno la Mungu, na vile neno la Mungu litaniambia ndio nitafanya. Alafu akafunga Biblia na akasema, Mungu, mahali nitafungua hapo, vile Bible itasema hivyo ndio nitafanya. Na akafungua na akaweka kidole akasema, hapo Mungu ndio vile itasema ndio itasema. Na akaangalia Bible inasema, na Judasi akaenda akajinyonga. Akasema, oh, Mungu na mimi nitaenda nijinyonge. Na akaenda akajitia kitanzi na akajinyonga. Ni sababu hakuelewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi soma hiyo mstari inasemanga na Judasi akaenda akajinyonga? Iko kwa Biblia. Sasa huyo siku hiyo alifungua hapo. Sasa watu wengi wako namna hiyo. Usipoelewa neno la Mungu, shetani huwa anakuja anaiba. Na shetani huwa anapenda watu wasielewe neno la Mungu. Unajua vile neno la Mungu huwa tunaielewa, si kama vile huwa tunaelewa hizi vitu zingine. Kama ni siasa tunaelewa na akili. Kama ni hesabu unajua na akili. Kama ni biology, chemistry unajua na akili. Lakini neno la Mungu kwanza huwa linaingia kwa akili, alafu linaingia ndani ya moyo. Likiingia ndani ya moyo ndio unaielewa, alafu ndio unaiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona neno la Mungu sio sawa na hesabu. Neno la Mungu sio sawa na mambo ya mpira. Mambo ya mpira shetani anaweza hakikisha kwamba unakumbuka yote. Hata ukiulizwa unasema hiyo mechi ya Arsenal, nataka nikwambie penalty ilipeanwa dakika ya 70. Unajua kila kitu unajua, lakini ukiulizwa mstari wowote katika Bible unapata kwamba haujui. Neno la Mungu sio sawa na siasa. Siasa unaweza kumbuka hata mwaka ule Uhuru aliingia kwa urahisi, lakini hata ukiulizwa mstari katika Bible huwezi ukakumbuka. Unaweza kumbuka hata Kalonzo alianza siasa lini, haya mambo yote unaweza kumbuka, sababu yako katika akili yako, katika memory yako.
Na hesabu hata vitu ngumu za chemistry tulifundishwa shuleni unakumbuka, lakini wakati inafika neno la Mungu, shetani huhakikisha kwamba haujaelewa. Hata ukisomewa haujaelewa, hata ukifundishwa haujaelewa. Na hivyo akitoka hapa anakuja anaiba hiyo neno, unabaki tena tupu. Mimi ndio maana huwa nashukuru hivi kwamba mara nyingi hao watoto wetu wadogo tuwafundishe neno la Mungu. Tukiwafundisha wakishika wakiwa wadogo, hata wakiwa wakubwa hawataisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake mimi mistari nyingi ambayo huwa inanisaidia ni ile nilifundishwa nikiwa mdogo. Mistari kama vile Zaburi 34:15, onjeni muone Mungu ni mwema, wanaomtumainia ndani yake hawataaibika. Mistari kama hiyo, mistari kama Mithali 3:5, mtumaini Bwana na moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Yaani unakuwa unaweza ongea scriptures. Haleluya. Angalia mwenzako muulize, huwa unaelewa neno la Mungu? Ama ni wewe tunazungumzia? Wewe unaweza kuwa ndio hiyo mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie kama huo unaelewa, nataka uniambie mistari 5 ya Bible bila kuacha. Anza tu uniambie Psalms chapter number 1 verse 1 inasema hivi, ama uniambie Deuteronomy, ama uniambie Matthew. Niambie tu just five scriptures ndio nione memory yako kama inakumbuka neno la Mungu. Haya, moja mbili, tuanze. Geukia mwenzako, anza kumwambia mstari wowote unajua wa Bible. Yeah, okay. Unaona watu wameanza kukwama sasa. Kumbe hapa niko na ile mbegu. Endelea kuongea, endelea kuongea, mwambie wa pili mstari mwingine. In the book of Isaiah, by the stripes of Jesus Christ we are healed. Ongea na mwingine, mwambie mstari mwingine, with God all things are possible. Ongea na mwingine, mwambie kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Ongea na mtu, mwambie mstari. Ongea na mwingine, mwambie scripture. Ukiona mtu anakwama kwama na haelewi, mwambie kumbe wewe ndiye ile mbegu ambayo tulikuwa tunaambiwa. Geukia mwenzako munguze, mwambie kumbe wewe ndiye mbegu iliyoanguka kwenye njia na ndege wa angani wakaiba. Lakini leo tunakutoa kwenye hiyo mbegu, sema amen. Tunakutaka tukulete uwe mbegu ingine, sema amen. Uwe unaweza kukumbuka scriptures and kumemorize. Hata kama unakumbuka tu ile shortest verse in the Bible, John chapter number 11 verse 35, Jesus wept. Lakini watu wengi hawajui maandiko. Hallelujah. Hiyo ni mbegu ya kwanza. Wacha twende kwenye mbegu ya pili na Mungu ataweza kutubariki siku hii.